Kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Mweli ni mkazi wa Msimbazi, kata ya Kamwene.
Ndio. Ndio.
Kwa mtendaji wetu wa kata, kwa kweli sioni kama yuko vibaya, yuko Mtendaji ni mwanamke.
Mtendaji ni mwanamke.
Yuko vizuri kwa kweli. Kwa sababu hata hii sherehe tulishakuwa tumekata tamaa, lakini alijitahidi kutuhamasisha, akatuita baadhi ya vikundi, baadhi ya wasichana, baadhi ya wamama, tukakubaliana, tukaanza kamati ndogo ndogo mpaka ikafikia sasa hivi, na sasa hivi bado watu wengi wanajitahidi, yani wanaona tamaa kwamba hivi kweli kumbe tumechelewa.
Unaonaje chachu ya wanawake katika uongozi? Tuna madiwani wa viti maalum wanawake, madiwani wengine wa kuchaguliwa wanawake. Wewe unaonaje utendaji wao wa kazi?
Utendaji wao wa kazi kwa kweli ni mzuri, tunahamasishwa, ila sema tu kwa sababu unajua kwa sisi tu wamama ndio hivyo tena, elimu inatakiwa iwe yani iwe hivi kuamini na kukubali na kuwa ni lazima kurudia rudia na nini na nini.
Ndio.
Lakini kwa kweli wapo na wanafanya kazi vizuri.
Sasa duniani.
Wito wangu mimi, tujitahidi kujituma. Wamama tujitahidi kujituma, tuangalie kwanza wenzetu viongozi. Kwanza rais wetu ni mwanamke, anakuja mkuu wa mkoa ni mwanamke, kama hapa kata yetu sasa hivi mtendaji kata ni mwanamke. Kwa hiyo tuwe na tamaa ya kuona kwamba wenzetu kumbe wanafanya kazi vizuri.
Ndio.
Umeona, na sisi tuwe na tamaa hizo, na hasa kama kwenye vikundi wanatuhamasisha, kuna mikopo inakuja, mtendaji kata huyo anatuhamasisha. Kwa hiyo tujitahidi na sisi kushika ngazi nyingine. Kwa majina naitwa Mama Haruni, niko Msimbazi au
Ndani ya ngazi ya kata, wilaya na sehemu zingine kuna wanawake ambao wanawaongoza ninyi. Unaonaje the way wanafanya kazi ya kuchagiza maendeleo katika nchi na kata kwa ujumla?
Kwa kweli tunajisikia furaha, tunajisikia amani kwa kuwa rais wetu ni mwanamke pia, mwenyekiti wetu wa kijiji ni mwanamke na anafanya kazi, na kwenye sherehe mpaka tunafikia leo ametusapoti, mtendaji ametusapoti sana. Bila yeye inawezekana tungeshindwa hata. Mimi nawashauri wafanye na waamue, kwa sababu tunaweza.
Sawa sawa.
Tunaweza sana.
Sawa, asante. Unaitwa nani?
Naitwa Benina Kamendo.
Naitwa Pasensia Ngajilo au Vumilia Ngajilo.
Ndio.
Mkazi wa Kamwene, Mji Mwema.
Ndio.
Nafikiri kuhusiana na wanawake kujikwamua katika vyeo mbalimbali na shughuli nzima za kimaendeleo.
Ndio.
Tumejitahidi kwa kiasi na tunaendelea kujitahidi kwa sababu tumeona viongozi wengi wamekuwa wanawake, tunajitahidi, tumekuwa kipaumbele. Vile vile katika maendeleo tunajitahidi na tunakuwa vipaumbele. Wengi wao wanahamasishana kuingia kwenye vikundi mbalimbali ambapo vina matokeo chanya ya kuleta maendeleo.
Sawa sawa.
Hivyo basi nafikiri kwa kiwango tulichofikia tuna asilimia kubwa ya kupiga hatua mbele zaidi ili kufikia maendeleo. Wanawake wenzangu waongeze jitihada, wajitokeze kwa wingi katika kugombea vyeo mbalimbali, katika kupata fursa mbalimbali za kuleta maendeleo katika jamii.
Ndio.
Naamini wanawake tunaweza, na kweli tunaweza, ndio maana tunaanza na hatua hii kuwahamasisha na wale ambao hawana uelewa ili tuwe lengo letu moja. Ngajilo ni mkazi wa, kwa sasa ni mkazi wa Kamwene, biashara nafanyia Mji Mwema.
Sawa, asante.